Can I please remind Tanzanians that Chadema took these women out of their party on November 27, 2020, after doing wrong to the party, and we want them out of the parliament.
Hata hivyo walikata rufaa kwenye Baraza Kuu na tarehe 11 Mei mwaka 2022 Baraza Kuu la chama chetu liliunga mkono maamuzi ya kamati kuu ya chama chetu na walifukuzwa uwanachama. Na leo ni mwaka mmoja kamili tangu Baraza Kuu limefanya maamuzi ya kuwafukuza wanachama.
We are aware that they appealed on the 11th May 2022 to the Governing Council of Chadema, and we are aware that
The government council supported.
Government Council of the Chama ever since then ordered them out of Chadema, and the Speaker knows that Speaker Tulia Ackson has continued to hold them in the parliament, and we want them out because it is our constitutional rights.
Ibara ya 71 ya katiba ya nchi inasema mbunge atakoma kuwa mbunge na ataacha kiti chake ataacha kiti chake kama atakuwa amefukuzwa uwanachama na atakoma kuwa mbunge.
Chapter 26(1) of Chadema Constitution says that everybody has a right to appeal and to follow the law. We have decided to use the constitution and the law to ensure that the law of the country is followed by everybody, including Speaker Tulia Ackson.
Spika Tulia, wewe ni mwanasheria na unafahamu kuwa una watu ndani ya bunge ambao hawana sifa ya kuwa wabunge.
Speaker Tulia, you are a lawyer and you know that you have member of parliament who are not fit to be in the parliament.
Na kukumbusha, wakati wewe ukiwa naibu spika katika bunge la 11, Chama cha Mapinduzi kilimvua wanachama Sophia Simba na hatua zilichukuliwa haraka kwa kuondolewa bungeni.
We are reminding you that when you were the deputy speaker of the 11th parliament, CCM, Chama cha Mapinduzi, ordered the immediate removal of Sophia Simba, and after that, proceedings to remove her were immediately done in the parliament. So the same is for other women.
Vivyo hivyo wabunge nane wa CUF walipovuliwa wanachama, mara tu barua ilipofika mezani kwa spika, alichukua hatua kuondoa wabunge hao.
The same happened when the member of parliament from CUF party were ordered out of the parliament. Proceedings were done immediately and nobody asked anything.
Kwa nini swala la hawa wanawake 19 unalifungia macho? Kuna nini nyuma ya pazia?
Why is it that when it comes to these 19 women of Chadema party, you act like you do not see them, you act like nothing is happening?
Hoja kuwa kuna kesi inaendelea mahakamani haina mashiko, kwani hakuna zuio lolote la mahakama linalowapa kinga ya kuendelea kuwa ndani ya bunge. Wanapaswa kuwa nje ya bunge.
The fact that there is a court proceedings due to this, due to whatever is going on in the parliament does not mean anything to us. We want you to not to stop, not to step over the constitution of Tanzania, and we want them out of the parliament.
Hivyo basi, BAWACHA tunakutaka mara moja kwa kutumia mamlaka yako ya uspika waondoe wanawake hao 19 wasio na chama ndani ya bunge.
Therefore, BAWACHA wants you to act on this immediately and to use your speaker rights and to remove these 19 women out of the parliament.
Ndugu wa Tanzania, naomba niwaambie mpaka sasa wanawake hawa wameshalipwa kiasi cha shilingi bilioni 8.2. Haya ni matumizi mabaya ya kodi za Watanzania.
Tanzanians, we want to tell you that these women have already been paid almost about 8.2 billion Tanzanian shillings, which is not, which is bad usage of Tanzanians taxpayers' money.
Pesa hizi zingeweza kutumika kujenga vituo vya afya 20 au shule 40 za msingi na ofisi 40 za walimu.
This money could have been used to build about 20 health centers, 40 schools, and And many more offices of teachers in Tanzania.
Natoa rai kwa Watanzania wote kupinga spika kuendelea kutumia kodi zetu kwa kulipa watu wasiostahili.
I appeal to Tanzanians that the speaker is continuing to use badly our taxpayers' money, and we want that to stop immediately.
Sisi BAWACHA tutaendelea kufanya maandamano yasiyo na kikomo mpaka pale Spika Tulia atakapochukua hatua ya kuwaondoa wanawake hao bungeni.
As BAWACHA, we will continue to protest continuously until Speaker Tulia will make a statement or will order the immediate removal of these 19 women in the parliament.
Imetolewa leo tarehe 11 Mei 2023 na mimi Catherine Ruge ambaye ni katibu mkuu wa Baraza la Wanawake wa Chadema Taifa.
This has been stated today, 11th May 2023, by our General Secretary, BAWACHA Taifa, Catherine Ruge.
Kwa hiyo kama kuna mwakilishi wa spika tungeomba tumkabidhi risala hii. Kama kuna mwakilishi yoyote jamani hapa.
Kabla hujaenda kwenye kukabidhi, sisi waandishi tuna mawili matatu, mnaweza kuturuhusu?
Sawa.
Swali la kwanza, Chadema na serikali pamoja na CCM mko kwenye kinachoitwa maridhiano, mazungumzo. Kwa nini haya mambo msiyapeleke huko mezani mnapozungumza, hatimaye mnaleta barabarani? Swali la kwanza. Swali la pili, tumeona moja ya bango lenu mmeandika kwamba BAWACHA mlimpa heshima Rais Samia kumwalika kwenye mkutano wenu, lakini amewalipa dharau. Maana ya hii tafasiri ya haya maneno ni kitu gani?
Okay, kuwepo kwa maridhiano hakuzuii sisi kutumiza majukumu yetu. Mara zote mwenyekiti wetu amesema maridhiano yataendelea na mambo mengine yataendelea. Silaha zote lazima zitumike, za chini, za anga pamoja na za majini. Kwa hiyo hii ni silaha mojawapo. Swali la pili umesema tulimpa heshima Samia na ametulipa dharau. Samia ni rais, Dr. Samia ni rais ambaye yeye ndio mlipaji mkuu, ndio mwajiri. Akiacha kuwalipa hawa wabunge, they won't be there. Kwa hiyo ni kwamba yeye kuendelea kuwalipa watu ambao wanajua hawastahili ni dharau, sio tu kwa wanawake wa Chadema, wanawake wa Tanzania, ni dharau kwa taifa, ni dharau kwa wananchi wote, na hathamini kodi zinazolipwa na Watanzania. Yeah.
Umesema maandamano haya yataendelea mpaka watakapotoka. Next step ni wapi?
Nadhani baada ya hapa tutakaa na tuta decide exactly. Baada ya leo tutafanya tathmini, tutakaa, tutaona mafanikio, challenges na tutaona next step itakuwa wapi. Yeah, lakini tutafanya maandamano continuously until she takes action.
Nilikuwa na swali moja hapa au mawili. Kwanza mimi nawapongeza Chadema haya maandamano, lakini moja ya bango lenu limeeleza mlimkaribisha kwa heshima Mheshimiwa Rais, lakini amewalipa dharau.
Mwandishi wa wapi labda? Mbona anarudia swali?
Pengine kulikuwa na makubaliano gani kati na Mheshimiwa Rais kwenye kumkaribisha na mpaka kusema amewalipa dharau, pengine utekelezaji hujafanyika? Lakini na kingine, kwa nini isiwe bungeni ambako ndiko bunge linaendelea, ikawa Dar es Salaam na mpaka mnabembeleza kupokelewa kwa barua yenu?
Okay.
Je, endapo haijapokelewa hapa nini hapo?
Asante. Eh.
Je, itaonekana natija ya maandamano haya zaidi ya kuishia tu kwenye vyombo vya habari na barabarani?
Okay.
Asante.
Kwanza hapa ni ofisi ndogo za bunge ukisoma pale. Kwa hiyo spika ana ofisi hapa. Kwa hiyo haimaanishi kwa sababu yeye yuko physically Dodoma kwamba hapa hakuna ofisi. Ofisi ipo. Kwa hiyo kufanya sisi hapa maandamano ni sehemu sahihi kabisa. Na Dodoma tutaenda Dodoma actually, atakuwa maandamano makubwa ya wanawake nchi nzima. Hatukuwa na makubaliano yoyote, lakini kati ya mambo ambayo tuliaddress kwenye speech yetu sisi BAWACHA pamoja na chama tulisema hawa wabunge hawapaswi kuwa bungeni. Kwa tulitegemea atakuwa ameyafanyia kazi. Kwa kutoyafanyia kazi na kuendelea kuwalipa, that's why tunasema ni dharau.